Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina wa qaidi masiratina nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabihi khulasil muntajabin wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzilihi, bismillahir rahmanir rahim, waja'alahum ka'asfin ma'kul. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine ya pili ndani ya kipindi kisichozidi wiki mbili kurudi tena Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sisi wapenzi wa Bwana Mtume hatutoacha kufanya hafla za maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu kwetu sisi Bwana Mtume kuto kufanya hafla hii au masahaba kuto kufanya hafla hii si dalili ya kwamba jambo hilo ni haramu. Hili nilipata kulizungumza kwenye hafla iliyopita, na hii ni kwa sababu ndugu zangu, yapo mengi sana Bwana Mtume hakuyafanya wala masahaba wake, lakini ni mambo mazuri yenye tija kwa jamii. Bwana Mtume kama mwanadamu asingeweza kufanya yote yanayopasa kufanywa, na ndiyo maana leo katika madarisi zetu tunatoa certificate sisi tunatoa shahada, tukasema huyu amepata shahada ya ibtidai, huyu amepata shahada ya thanawia, lakini Bwana Mtume hakuna sahaba aliyempa shahada. Kama ambavyo sisi tuna mashindano ya Qur'ani kila ikifika mwezi wa Ramadhani, lakini Bwana Mtume hakupata kuweka mashindano ya Qur'ani akaanza kutoa zawadi za ngamia labda na miguu ya mbuzi, lakini sisi tunafanya hayo. Kwa nini? Kwa sababu hatujapata kwamba kuto kufanya, adamul fi'li yadullu ala alhurma. Kielimu hatujaona kwamba kutokufanya kwa Mtume maana yake jambo hilo ni haramu, hasa ukizingatia sunna za Bwana Mtume la tanhasiru fil fi'l, haziishii kwenye kutenda kwa Bwana Mtume peke yake, hata kauli zake ni sunna, na hata takrir au imdha pia nayo ni sunna, yani lile jambo lililofanywa yeye akiwepo asikataze, nalo ni sunna. Kwa hiyo ikithibiti kwamba jamii zama za Bwana Mtume watoto wanapozaliwa walikuwa wakisherehekea, wakijawa na furaha, wakiambiana mabruk alf mabruk bimaulidin jadid, na Mtume hakukataza jambo hilo, maana yake lina imdhaa wa takriri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hata kama yeye mwenyewe hakulifanya. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizaliwa mwaka wa tembo, maarufu kwa sisi tunaosoma sira unaitwa Amul Fil, mwaka wa tembo. Mwaka wa tembo ni mwaka gani ndugu zangu? Mwaka wa tembo katika tarehe, katika historia Ni ule mwaka ambao alikuja bwana mmoja anayeitwa Abraha au Abraha al-Ashram kutoka Habash. Tukisema Habashi, ndugu zangu, leo hii inaitwa Ethiopia, ndiyo Habash. Kipindi cha nyuma Ethiopia ilikuwa ni kubwa mno kiasi kwamba Habashi yote, Sudani, Eritrea, yote ilikuwa chini ya Habash. Somalia huku ilikuwa ni eneo la utawala wa Ethiopia, wa Habash. Abraha, ndugu zangu, alikuwa ni kiongozi wa kijeshi aliyefanikiwa kwa namna moja au nyingine kumpindua mtawala wake, akaja kuikonkwa, kilugha za kijeshi wanafahamu maneno haya, kuiteka na kuitawala Yemen, sehemu za Arabuni. Na ndio maana ikitajwa historia ya Abraha anaambiwa anatokea Yemen, kiasili ni Muethiopia, ni Mhabesh, na jina lake Kihabash ni Abraham, sio Abraha. Abraha ni kama Kiarabu hivi, kama itlaqi ya Qur'ani ilivyo. Yeye alipoichukua Yemen akatamani kufanya expansionism. Zamani kulikuwa na siasa za sera ya kutawala sehemu yako ya unayoitawala, unatanua eneo lako la utawala. Kwa hiyo unateka maeneo mbalimbali yanayokuzunguka, wanaita expansionism policy, sera ya kutanua mamlaka yako ya kiutawala. Akatamani kuendelea kuitawala bara Arabu, na roho ya Waarabu ilikuwa ni Maka, eneo ambalo kuna Al-Kaaba. Waarabu wote walikuwa wakitoka kila mwaka maeneo mbalimbali ya Arabuni kuenda Maka kuifuata Al-Kaaba, kufanya ibada zao mbalimbali na kufanya pia biashara. Kwa hiyo Maka ilikuwa ni kitovu cha heshima ya Waarabu. Maka ilikuwa ni kitovu cha uchumi wa Waarabu, cha heshima na hadhi ya bara Arabu. Abraha akaona hili ndiyo eneo la kwanza mimi kwenda kulikonkwa, kulidhibiti liwe chini ya utawala wangu. Akaondoka na jeshi lake linaloitwa jeshi la tembo, akiwa amepanda tembo alfil mpaka Maka. Kipindi kile kiongozi wa Makuraishi, kiongozi wa Waarabu alikuwa ni Abdul Muttalib bin Hashim, babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alipokuja Abraha na jeshi kubwa, na kama mnavyojua Waarabu kwenye maisha yao waliishi maisha ya kikabila, na ndio maana Qur'ani baadhi ya sehemu inasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewafanya nyinyi kuwa ni shu'uban, ni mataifa, wa qabaila, na makabila tofauti. Miongoni mwa aujuhu za tafsiri, shu'uban inawahusu wasiokuwa Waarabu kwa sababu hawakuishi maisha ya kitaifa, na ile kabaila, makabila, inawahusu Waarabu kwa sababu waliishi kwenye mfumo wa kikabila. Tumewafanya mataifa na makabila ili mtambuane. Ile kabaila inawahusu Waarabu. Kiongozi wa Waarabu alikuwa ni Abdul Muttalib. Alipokuja Abraha, Waarabu kwa kuwa hawakuwa na jeshi, hawakuwa na maisha haya ya kiserikali, Wakashindwa kupambana na Abraha na jeshi lake, wakakimbia mpaka kwenye majabali ya mji wa Makka. Aliyewahi kwenda Makka anajua Makka ilivyo. Ni mji umezungukwa na milima, milima ya mawe. Wakaenda kujificha, wanamwacha Abraha aje kuvunja Al-Kaaba. Abraha alipoingia katika mji wa Makka, kulingana na utisho na jina la mzee Abi Talib lilivyoenea katika bara zima la Arabu, mzee Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mwenye haiba, haiba kubwa, hakuwa mtu mwepesi. Na yeye alipoingia alikuwa na woga na mzee Abdul Muttalib, alikuwa na woga, hawa Waarabu wamekwenda kujificha wapi? Hii counter attack itakayokuja hapa ni ipi? Itakuwa ipi? Abraha alipofika akawekewa kiti chake cha enzi akakaa na jeshi lake, hakuvunja tu Al-Kaaba. Mara mzee Abdul Muttalib akaja kutoka kwenye majabali mpaka kwa Abraha. Tarehe zinatuambia kulingana na haiba yake, Abraha alipomuona tu alisimama kutoka kwenye kiti chake na kumpisha mzee Abdul Muttalib akae, kwa kule kumwogopa. Mzee Abdul Muttalib alipofika akaulizwa na Abraha, unasemaje? Kuna maongezi yoyote? Wana diplomasia wanaita negotiation, kama tutakaa tujadiliane tumalize hili jambo. Mzee Abdul Muttalib akamwambia, la, nimekuja mimi nataka ngamia wangu 200 uliowateka, alafu fanya mambo yaliyokuleta. Abraha alishangaa sana, ule mtazamo wake wote na haiba aliyompa Abdul Muttalib yote akamshusha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kisha akamuuliza, atukallimuni fi mi'atai ba'irin, umekuja unafanya negotiation ya ngamia wako 200, asabtuha lak, niliyowachukua kutoka kwako, watatruku baitan huwa dinuka wa dinu abaik, na unaacha kufanya negotiation ya Al-Kaaba ninayotaka kuivunja, ambayo ndiyo dini yako na ndiyo dini ya familia yako, wazazi wako, ndiyo heshima yako, ndiyo murwa wako, ndiyo utu wako, ndiyo kila kitu chako. Waqad ji'tu liahdimahu, na nimekuja ili kuivunja Al-Kaaba. La tukallimuni fihi, huna la kuniambia kuhusu Al-Kaaba. Mzee Abdul Muttalib akamwambia, inni ana rabbul bait, rabbul ibil, kwa hakika si vingine mimi walio wangu ni hawa ngamia, ambacho ni changu ni ngamia. Wa inna lilbaiti rabban yamna'uhu au yahmihi, na hakika hii nyumba Al-Kaaba unayoiona ina mwenyewe ambaye atailinda, sio mimi. Kwa nimekuja hapa kutaka kilicho changu. Mwaka ule ndugu zangu ya tukio hili ndiyo mwaka aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo mwaka aliyobarizi, aliyojitokeza, iliyochomoza nuru ya Bwana Mtume. Kwenye Sumtu Durar anatuambia fakana mustaqarruhu fil aslabil fakhira, Alitoka Bwana Mtume kutoka kwenye migongo ya wanaume wenye fahari ya hali ya juu, wal arhami sharifati tahira, na kutoka kwenye matumbo ya kina mama watukufu na watoharifu. Hatta baraza fi alami shahadati basharan la kalbashar, mpaka akadhihiri katika huu ulimwengu wetu hapa akiwa ni mwanadamu kamili, tofauti na wanadamu wengine. Na kwenye mlango uliopita hapa mwenye Maulid Barazanji naye anatuambia hafidha alilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aruhu min adama ila abihi wa ummihi, mpaka mwisho wa mlango. Mwenyezi Mungu alimlinda Bwana Mtume, hafidha ilahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlinda Bwana Mtume kuanzia kwenye migongo aliyopita tangu Adam na matumbo ya kina mama alimopitia tangu kutoka kwa mama Hawa mpaka akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akaja katika ulimwengu huu wetu. Kuna mafungamano gani baina ya kisa cha Abraha na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ndugu zangu, kwanza tufupishe maelezo, muda wa swala umekaribia sana. Kwanza ndugu zangu, katika kila zama hakutokosekana Abraha, hakutokosekana Firaun, hakutokosekana Namrud. Hivyo katika kila zama anahitajika Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azaliwe. Anahitajika Musa alayhi salamu wa kuja kupambana na Firaun. Anahitajika Ibrahim aje apambane na Namrud. Katika kila zama lazima kutakuwa na Abraha atakayekuja kwa lengo la kuvunja Al-Kaaba. Abraha hakuja kuivunja Al-Kaaba, hii ni faida ya pili, kama nyumba tu ya ibada. La, hakuja kuivunja Al-Kaaba kama jengo tu lililojengwa na Waarabu na wanakuja kulizunguka kila mwaka. Na ndiyo maana Abraha alimshangaa mzee Abi Talib na akamuuliza, hutaki kuzungumza kuhusu Al-Kaaba ambayo ndiyo dini yako na ndiyo dini ya kizazi chako? Huwa dinuka wa dinu abaik. Alikuja kuivunja Al-Kaaba akijua kwamba Al-Kaaba ndiyo sharafu ya Waarabu, ndiyo heshima yao, ndiyo hadhi na heshima kwao. Alikuja kuivunja Al-Kaaba akijua kwamba ndiyo kitovu cha maendeleo na kupiga hatua kwa Waarabu. Alikuja kuivunja Al-Kaaba akijua kwamba itakuwa ndiyo kitovu cha ustaarabu ya jamii za Waarabu. Alikuja kuivunja Al-Kaaba akijua kwamba hiki ndiyo kitovu cha al-insania, cha utu na ubinadamu. Kwa hiyo siku zote ndugu zangu, hakutokosekana Abraha wa kuja kuvunja amani ya umma. Na ndiyo maana ndugu zangu, serikali yoyote ulimwenguni inaweza kuishi kwa muda mrefu pasi na chakula, watu wakasurvive wakitangatanga na baa la njaa. Wanaweza kuishi jamii mbalimbali zikikosa pengine hata serikali kuu ya kuongoza sera, kukawa kuna muda watu wanafikiria kuunda serikali ya mpito, na nyinyi ni mashahidi kwenye ulimwengu ulivyo. Lakini serikali yoyote haiwezi kuishi bila polisi japo kwa dakika moja ya maisha yake. Ndiyo ofisi ya serikali isiyoweza kufungwa, isiyokuwa na Jumapili.
Kwa sababu hakuna siku kutakosekana Abraha, kutakosekana Abraha wa kuja kuvunja sharafu na heshima ya watu, kutakosekana Abraha wa kuja kuleta ujahilia dhidi ya elimu inayohitajika kwa watu, kutakosekana Abraha wa kuja kuvunja maadili katika jamii ambayo inapaswa kuishi ikiwa ina maadili, kuvunja ile huria alfikria, kuvunja alhadhara alinsania, kuvunja taqaddum, kuvunja misingi yote iliyowekwa kwa ajili ya kuwakomboa na kuokoa wanadamu. Kwa jamii ya namna hii, ndugu zangu, ni lazima azaliwe kwenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Azaliwe Muhammad aje kuitetea Al-Kaaba na asije kwenda kutaka ngamia wake. Na mushkeli mkubwa tulionao ni kuwa na jamii ya viongozi na watu ambao hamu yao ni ngamia wao na sio Al-Kaaba yetu. Hawaumizwi na jamii kukosa maadili leo na nguvu kazi ya taifa kumalizika kwenye watu wakiamka ni kwenye kubeti tu, ni betting tu, na kuunda jamii ya watu wavivu. Kwa nini? Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu tuna jamii ya watu ambao kwa namna moja au nyingine hawaangalii mustakbali wa umma, kesho yake utakuwa namna gani. Vijana ambao fahari yao ni mtu kuwa mlevi, akiamka asubuhi ile ule ulevi wa jana umtoke, lazima atoe loki wenyewe anywe tena ili aifungue ile loki ndio aende kwenye shughuli zake. Unaunda taifa la watu wa namna gani? Anahitajika Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azaliwe, ndugu zangu, aje apambane na Abraha anayevunja Al-Kaaba, na sio kiongozi ambaye hamu yake ni kutetea wale ngamia 100 aliyokuwa nao, ngamia 200, ngamia wake, na kwamba iwachwe Al-Kaaba. Wa inna lilbaiti rabban yahmihi, kwamba eti Al-Kaaba inaye Mola wake atailinda, ili Mwenyezi Mungu ailinde Al-Kaaba. Uslubu ni ule ule tu, ataitajia kwanza kama alivyofanya kwa Abraha, tayran ababil wa arsala alaihim tayran ababil, ili muletewe hao tayran ababil. Inabidi na nyinyi muwe ni ahali wa Mwenyezi Mungu kuwaletea tayran ababil. Hata wenzetu kwenye vita vya Badri waliletewa tayran ababila, kama Qur'ani inavyotuambia, laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Kwa nini? Kwa malaika mbalimbali kuletwa. Lakini kwa nini waliletwa? Qur'ani inatuambia walikidhi vigezo masahaba. Ala in tattaqu in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum bi khamsatin min almalaikati musawwimin, kama Qur'an inavyotuambia. Walikuwa na takwa, walikuwa na subra, walisimama kwenye njia ya kutaka ushindi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu akawaleta tairan ababil. Sisi tumesimama kwenye njia hiyo mpaka Mwenyezi Mungu alete tairan ababil ambao watakuwa na hijara min sijil. Maana sio tairan ababil tu peke yake. Kifungua aya ina mambo mingi. Ndugu zangu, akazaliwa Mtume Muhammad kuja kuukomboa umma. Alizaliwa akiwa ni tunu kwa umma. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Namuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni kiumbe wa namna gani? Ilikuwa ni tunu inayohitajika kwenye zama. Alikuwa ni mtu atakayekuja kulinda sharafu, atakayelinda utu, atakayeunganisha wanadamu pasi kujali dini zao, bali pasi na kujali maeneo wanayotoka. Na ndio maana masahaba wa kwanza wa Bwana Mtume wakawa ni kina Bilal, atakayekuja kujali makundi maalum, atakuja kujali watoto, watu ambao walikuwa hawana nafasi kwenye jamii zao. Atakuja kujali mayatima, yeye mwenyewe akitoka kwenye uyatima. Atakuja kujali wajane, 90% ya wake zake walikuwa ni wajane. Atakuja kujali wasiojiweza, akaweka benki ya kwanza ya kilimwengu kuwa ni Baitul Mal, akafaradhisha watu watoe zaka ili kuangalia makundi maalumu kwenye jamii yake, watu watoe khums, watu watoe kafarati mbalimbali kwa makosa mbalimbali, ili yawaangalie wasiojiweza. Bwana Mtume, serikali yake ndugu zangu ikafika mahala imefungua mfuko wa maafa. Someni tarehe ya Bwana Mtume. Serikali yake ilikuwa anatoa mishahara kwa raia wake mpaka akafungua mfuko wa maafa. Zaka zote zilizokuwa zinatoka Afrika, zinatoka Habash kwa mfalme An-Najashi, zote zilikuwa zinaangalia yale maafa yatakayojitokeza, kama kutakuwa na mafuriko, kutakuwa sijui na janga la moto, kutakuwa na tatizo fulani, zaka zile zikawa zinatumika kwenye upande huo. Huyu ndiyo kiongozi wa Utume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni tunu tulioletewa na Mwenyezi Mungu, kama mwenyewe anavyotuambia Mwenyezi Mungu, laqad manna Allahu ala almu'minin. Kwa hakika hii ni manna, ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amewaneemesha wanadamu, amewaneemesha waumini kwa kuwaletea nabii huyu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, kwa hakika si vingine amekujieni nyinyi mtume anayetokana na nyinyi. Miongoni mwa sifa zake azizun alayhi ma anittum, yanamuelemea, ni mazito kwake yale ambayo nyinyi yanakuumizeni. Nyinyi mnaumizwa na kukosa elimu, hili linamuumiza yeye. Risala yake ilipokuja, kitu cha kwanza kuwajibisha ilikuwa ni ilmu. Aya ya kwanza kabla watu hawajaambiwa wasome, kabla hawajaambiwa wafunge, waswali, wafanye lolote, risala ya kwanza, aya ya kwanza kumjia Bwana Mtume ilikuwa ni Iqra, soma. Ni kuja kumletea utukufu mwanadamu aliyekuwa anaabudu masanamu. Risala yake ikamwambia mwanadamu, la, wewe ni mtukufu kuliko mti unaochonga ukatengeneza sanamu. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, tumemuinua kwa viumbe waliopo baharini na nchi kavu. Si haki kwako kuchukua mti ukauabudu, wewe ni mtukufu kuliko mti. Tumia mti ukutumikie wewe mwanadamu, sio wewe upige magoti kwa mti. Ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyekuja na kuukomboa utu na ubinadamu wa mwanadamu na kumuonyesha utukufu wake. Azizun alayhi ma anittum, yanamuelemea yanayokutieni dhiki nyinyi. Yalikuwa inamtia dhiki umma wake kuishi kwenye ufakiri, mpaka wanafunzi wake kutuambia yakadu alfaqru an yakuna kufran, fakiri yuko karibu zaidi na ukafiri kuliko mtu mwingine yoyote, na kwamba talabul halal, kutafuta riziki ya halali kwenye risala ya Bwana Mtume inachukua nafasi 9 katika mafungu 10 ya amali unazotakiwa kuzifanya wewe.
Kumtumikia Mwenyezi Mungu ni mafungu 10. Tis'atun minha fi talabil halal, 9 katika 10 ni katika kufanya ya halali, kutafuta riziki za halali. Ni risala ya Bwana Mtume. Hata ukifunga jioni utahitaji iftari, ufuturu utatoa wapi kama huna riziki? Hata ukitaka kuswali ukaswali msikitini, kama huna riziki utaenda kuswali, utajenga vipi msikiti? Mashekhe, maimamu, watumishi wa dini wanahitajia kusimamiwa. Kama hakuna riziki za halali watasimamiwa namna gani hawa? Ni risala ya Bwana Mtume iliyokuja kusema haya, ikatuambia i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abada wa'mal liakhiratika kaannaka tamutu ghada. Itumikie dunia yako, fanya kazi kana kwamba utaishi milele hapa duniani, lakini itumikie akhira yako kana kwamba kesho tu utafariki. Ni risala ya Mtume Muhammad iliyokuja na yote haya, ikataka tustaarabike, tuendelee, tuwe na maarifa, tuwe huru, tuwe na maadili katika mazingira ambayo pembezoni mwake kuna Abraha anapambana haya yote yasiweze kufanikiwa kwenu. Na mwisho wa siku Bwana Mtume akatuambia, nyinyi ni ndugu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vingine waumini ni ndugu. Bwana Mtume hakusema waumini ni marafiki. Marafiki kuna kipindi hata mapenzi yako kwa rafiki tunaambiwa ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna baghidaka yawman ma, lakini la, waumini ni ndugu. Hakuna namna ya kumvua muumini mwenzio katika undugu. Maadhali umesema la ilaha illa Allah, ukasema Muhammadur Rasulullah, aliyetamka maneno haya ana heshima mbele yako, ni ndugu yako. Undugu huu aliyeutaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hukutaka wewe. Kwa hiyo ukiukataa undugu huu, ndugu yangu, umekataa amri miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaweza kutofautiana kwenye moja, mbili, tatu, kama ilivyo kwa ndugu wowote wale. Tofauti zipo, lakini haina maana kwamba tuwe maadui, wala haina maana tukishakosana kwenye moja, mbili, tatu maana yake sio ndugu tena sisi. Hata Qur'ani inatuambia hivyo. Inapotokea waumini wakapigana, taifatani minal mu'minina iqtatalu. Kwa nini taifatani alafu minal mu'minin? Kwamba Qur'ani inatambua hawa ni waumini na hawa ni waumini. Si lazima batil na batil ndio zigongane, wakati mwingine hata haki na haki, kwa sababu tu ya kuto kufahamiana vizuri zikagongana, mkawa mnagongana wenyewe kwa wenyewe. Lakini hii haimaanishi kwamba nyinyi si ndugu. Pengine hamkuelewana tu, hamkufahamiana tu, pengine malengo yenu ni yale yale. Bwana Mtume si kwamba aliutaka undugu huo tu ambao ni Waislamu peke yao, hata kwa wasiokuwa Waislamu wenzenu. Risala yake imewaita Mayahudi, imewaita Manaswara, ikawaambia taalau ila kalimatin sawain bainana, njooni tukae pamoja kwa lile ambalo tunaafikiana. Sote ni wanadamu, basi tukaeni chini kwa nembo yetu ya ubinadamu. Nembo hiyo, yale yanayoniumiza mimi kama mwanadamu, bila shaka kwa ubinadamu huo huo kwako wewe pia yatakuumiza. Hakuna mwanadamu yoyote aliye na chembe ya ubinadamu ataridhia kukosekana kwa uadilifu katika jamii. Ni suala la kibinadamu, tukaeni kwenye hili tuwe pamoja. Hakuna jamii ya wanadamu itakayokubali katika jamii yao kuwe na uharibifu, awe ni Myahudi, awe ni Mnaswara, awe ni Muislamu, awe atakavyokuwa. Bwana Mtume akawaita, njooni tukae kwenye hili ambalo tunaafikiana, yale ambayo tunatofautiana kila mmoja abaki na lake. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu, aliyekuja na sera za namna hii.
Wewe kuwabagua wenzio umetoa wapi hii? Madina hakukuwa na Mayahudi? Hawakuwepo Mayahudi? Walikuwepo tena wakabakia kuwa ni watumishi wake kwenye vita vya Khaibar. Hakuwafukuza, hakuwaondoa. Wakabaki kuwa ni watumishi wakitoa jizya kwenye dola ya Kiislamu, na yale ambayo ni wamoja wakakaa pamoja mpaka siku walipokuja kuvunja kiaga, ndiyo Bwana Mtume akalazimika kupambana nao. Lakini kwa yale ambayo unaweza kukaa pamoja na ndugu yako, annasu sinfani, kama anavyotuambia mwanafunzi wa Bwana Mtume Al-Imam Ali bin Abi Talib, watu wako wa sampuli mbili, amiliana nao kwa namna hii, imma akhun laka fi din, imma atakuwa ni ndugu yako katika dini. Kama sisi Waislamu tunavumiliana, tunaheshimiana, tunasalimiana, tunapeana kila ambalo linastahili kupeana kwa sababu ya nembo ya Uislamu. Ukishindwa kumvumilia ndugu yako kwa nembo hii, au am akhun laka au nadhirun laka fil khalq, au ni mfano wako kimaumbile, ni mwanadamu kama wewe, basi angalau tuvumiliane kwa nembo hii. Yote haya ndugu zangu alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika zama ambazo amekuja Abraha kuvunja Al-Kaaba, kuvunja sharafu ya watu, kuvunja maendeleo, kuvunja ubinadamu, kuondosha uhuru wa kifikra, kuondosha maadili katika jamii. Akazaliwa Muhammad. Ni jukumu letu leo kwa kila mmoja wetu azaliwe kwake Mtume Muhammad, apambane na Abraha aliyopo ndani ya nyumba yake, apambane na Abraha aliyopo katika mtaa wake, aliyopo katika jamii yake. Kila mmoja kati yetu ni wajibu wake akubali azaliwe Muhammad hata katika nafsi yake. Kama unayo majongo mbalimbali yanayofanana na malengo ya Abraha, huyo ni Abraha, anahitajika Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azaliwe kwako. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.